Kujifundisha Qur'ani, ya Rabb, huyu hapa, hadha huwa almas'ul, huu ndiye mwenye kufanya nini? Mwenye kuulizwa. Kwa hivyo yote yangu ya makosa mbandikize huyu. Uko tayari wewe kutahammal? Uko tayari? Kwa hivyo ikiwa huko tayari kutahammal mambo kama haya amama Allah, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ushirikiano, kuwa na ihtimamu kubwa katika kumjenga mtoto huu. Shirikiana pamoja na maasatidha na shuyukhi na yeye mwanafunzi, hapo mambo yatakuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi asema, man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fi din. Watoto wetu wako katika khair. Man yuridillahu, yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amemtakia khairi, yufaqihu fi din, humfundisha yeye katika nini? Katika dini. Tuweni waadilifu kama ambavyo tuna moyo wa kuwaandaa watoto wetu kwenda katika kutafuta ilmu ya dunia, pia tuwe na moyo na ihtimamu kubwa watoto wetu kuwaleta kuisoma akhira yao. Itakuwa umefanya adala kubwa sana, itakuwa umetekeleza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mfanye uadilifu baina ya watoto wenu. Naam, la tansa nasibaka min ad-dunya, usisahau fungu lako katika dunia. Msomeshe mtoto wako apate kazi, msomeshe mtoto wako mpaka apate madigiri yote ya dunia, lakini hili lisikufanye uisahau akhira yako, usahau Uislamu wako. La, itakuwa bado hujafanya uadilifu. Huku kuwa na ihtimam na huku pia kuwa na ihtimam, hapo itakuwa umefanya uadilifu wa hali ya juu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atalifurahia hili. Leo si siku ya kuzungumza, ni siku ya watoto, lakini kwa amri ya mudiri wetu Al-Ustadh Muhammad Shaban ametulazimisha na kutuamrisha, tukawa hatuna budi kuifuata amri. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anahum alayhi, wafiqna lilkhair wa 'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wal afwa minkum.
Inshallah, balozi wetu, nafasi ni yako, na tutamaliza kwa wakati kabisa, tuswali kwa wakati, kila mmoja aende nyumbani mapema kabisa. 7 kasorobo tutakuwa tushamaliza na watu waswali na kila mmoja aende zake. Mkizungumza basi itabidi tuendelee mpaka la asri, lakini mkinyamaza kimya, balozi atazungumza kidogo alafu tutoe zawadi. Mkizungumza sana atarefusha. Kwa hivyo mkitulia atazungumza maneno mawili tu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wanaume na wanawake, watoto wote, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakumullahu khairan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahu al-azim. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni siku ya furaha hakika, kama doktor alivyoeleza, na natamani angepata nafasi zaidi akaeleza zaidi mambo ambayo yana muhimu sana haswa kwa wakati huu, lakini kwa sababu ya wakati nawaambia walimu ya kwamba hino hadithi wao waijua hata kama wako kwenye usingizi. Khairukum khairukum man ta'allama alquran wa 'allamahu, mbora na wabora katika nyinyi ni yule mwenye kuisoma Qur'ani na halafu yeye akaisomesha. Muna ajira kubwa sana na Mwenyezi Mungu atawekea kwenye mizani hasanati zenu inshallah. Na wazazi kwa juhudi ambayo wanaofanya majumbani, bila ya wao hayangepatikaniwa haya leo.
Wakawa wanafunzi wamesoma vile walivyosoma. Mimi namalizia kwa kuwaambia wazazi wote walioko hapa na watoto ya kwamba miongoni mwa dua ambazo leo zimesomwa, ambayo moja mara kwa mara tuwaisoma sote hata watoto wadogo, ni Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Lakini leo tumepewa dua moja ambayo ina umuhimu sana kama hii Rabbana atina, nao ni ile waladhina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Hii ningeomba ni zawadi yangu kwa wazazi wote baada ya kusoma rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, hino wasiwate kabisa kabisa. Rabbana, ewe Mola wetu, hablana, tupatie sisi, min azwajina, kutokana na wake zetu, wa dhurriyatina, na kutokana na watoto wetu, qurrata a'yunin. Wajua Ustadh Badru ndo ataweza kueleza zaidi qurrata a'yunin, maana yake aweza kukaa hapa mpaka swala Ishai kwa neno tu la qurrata a'yunin. Lakini muhimu kwamba tujue hii dua ni miongoni mwa dua za kwenye Qur'an, kwenye zile Rabbana 40, hii ni moja, na ni dua mashehe wetu waipenda sana, qurrata ayunin waja'alna lilmuttaqina imama. Mwenyezi Mungu ajalie inshallah hii dua kwa wakati huno ambao adhani na swala itakuwa ni wakati wa munasaba. Mwenyezi Mungu ajalie tuingie kwenye Rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata ayun waj'alna lilmuttaqina imama. Namalizia ustadhi wetu, mwenyekiti wetu wa baraza la maimamu kaunti nzima hii ya Mombasa, yeye ndio amebeba juu ya mabega yake Ustadh Muhammad Shaaban, na kuonesha umuhimu wa kusoma. Doktora ameeleza, wala msituteke, mimi na yeye mpaka leo twasoma lugha ya Kiarabu, mpaka leo ni wanafunzi twasoma, ingawa yeye anipita sana, simwezi kabisa, lakini najaribu. Lakini kuonesha kwamba umuhimu wa kusoma haina umri, mpaka leo twasoma kila Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi twasoma through online. Mwalimu yuko Nairobi asomesha, na nafasi iko, wanaotaka waweza pia kusoma. Na ustadh mwenyekiti wangu wa Mombasa County, zawadi ya walimu nishakutumia kwenye M-Pesa yako. Sitaki useme kwamba useme Sheikh Dor alisema lakini labda ansahau. Nishakutuma na simu siku hizi haisemi urongo, kwa sababu najua umuhimu ya walimu, twajua.
Alhaji.
Ushiona haya, asema ameshaiona. Huu ni mchango ambao tumeomba walimu 7, mimi niwachangia walimu 4 na shekhe langu Alama Ustadh Badru, na yeye ametabaruk kwa kuwalipia walimu 3. Jazakumullah khairan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah.
Inshallah. Shukran. Tungewasimamisha wengi, lakini inshallah kwa kuchunga wakati tutatoa zawadi kwa haraka haraka kwa baadhi ya fasli. Tuko na faslu au mutawasit, thani mutawasit na kushuka chini mpaka raudha. Lakini kwa sababu sisi ni watu wa nidhamu na hatutaki tutoke nje ya nidhamu, tutatoa zawadi kwa uchache, na kwanza tutamsimamisha Maulana Bilal. Maulana Bilal, njoo hapa, wanafunzi wapokee zawadi katika mikono yako insha Allah taala, wakifuatana vile vile na ndugu yangu rafiki yangu Muhammad Bashir, njoo pamoja na Maulana, mtashirikiana pamoja hapa kuwapa wanafunzi wa faslu awal thani mutawasit zawadi, alafu tuendelee mbele. Kisha mtatusame, tutatoa wale tutakoma, tutawapa zawadi kesho madrasa.
Kwa sababu hatujafunga, kwa sababu ya wakati na watu wametoka mbali na watu wamechoka, hatupendi iwe hivyo, lakini inabidi. Muhammad Bashir, tutakusubiri wewe pamoja na mzee wetu Kabanda, nyinyi watatu mtatoa zawadi kwa Fasluthani Mutawasit. Muje hapa inshallah. Bwana Kabanda, former Muhammad Bashir.